Aina za utajiri. Sasa wewe kama una ndoto ya kuwa tajiri, inapaswa uwe na hizi aina zote za utajiri ili uwe na full balanced diet ya wealth katika maisha yako. Mungu pia alivyo design watu na dunia kwa ujumla, amewapa uwezo wa kila mtu kuweza kufanikiwa kwenye maisha yake na kuwa na hizi aina sita za utajiri. Ameandika kwamba hata kwenye maandiko matakatifu ukijaribu kusoma Kumbukumbu la Torati 8:18 kwamba bali utamkumbuka Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kukupa utajiri. Na lengo ni nini? Lengo ni kuliimarisha agano ambayo amelitengeneza kati ya yeye pamoja na wazazi wetu wa mwanzo. Sasa ni lazima uweze kufahamu wewe unataka utajiri wa aina gani? Wewe unataka utajiri wa aina gani kwenye maisha yako? Kumbuka kwamba tukisema utajiri, hili ni neno la Kiswahili, lakini Kiingereza kuna term mbili ambazo zinatumika vizuri sana. Kuna kitu kinaitwa wealth and rich, na hizo ni mada mbili tofauti sana. Tukisema rich, maana yake tunamaanisha property ambazo wewe ulizonazo pamoja na cash na material possessions. Lakini tukizungumzia wealth tunamaanisha ni kwa namna gani una uwezo wa kuishi na maisha yale yale kwa muda fulani bila kubadilisha maisha yako. Sasa tunapozungumzia rich, maanake tunamaanisha magari ambayo ulionayo ya thamani, jumba unalokaa nalo, cheni unayovaa na maisha in general. Yaani tunasema ile survival expenses yako ni ya gharama sana kuliko kawaida. Lakini tukizungumza wealth tunamaanisha kwamba una uwezo wa kuhimili kwenye hiyo hali ambayo unaishi leo zaidi ya miaka 100 inayokuja. Basi hiyo ndiyo maana ambayo leo tunaenda kuzungumza. Sasa aina ya kwanza ya utajiri ambayo unapaswa uitafute kwenye maisha yako tunasema ni financial wealth. Financial wealth, utajiri wa mali. Na utajiri wa mali huu lazima upitie katika hizi stage tatu. Stage ya kwanza ni ile ambayo hatuihesabu. Tunasema kwamba pesa au mali ambazo unazipata hazitoshelezi matumizi ambayo unayahitaji katika maisha yako. Yaani tunasema kwamba pesa ambazo ulizonazo ni ndogo sana ukilinganisha na matumizi ambayo wewe unapaswa uyafanye aidha kwa siku au kwa mwezi. Na hiyo wakati tunasema ni stage ambayo inaitwa sovereign stage. Unatakiwa uielewe kabisa, ni lazima upite huko. Lakini pia kuna stage ya pili ambayo tunasema ni financial security, ambayo matumizi yako yanaendana na kipato ambacho unakipata. Sasa unapaswa vile vile uongeze nguvu kidogo ili uweze kutoka kwenye hiyo stage uingie katika stage ya mwisho nzuri ambayo tunasema ni financial freedom. Financial freedom maana yake ni kwamba unapata pesa ambazo zina uwezo wa kuaccommodate matumizi yako ya siku, na vile vile unabakiza kiasi fulani ambacho una uwezo wa kukitumia katika zile extra expenses. Maana yake una uwezo wa kutumia aidha katika emergency fund, katika survival expenses na katika extra expenses. Hapo hii ndio stage ambayo ni lazima uwe nayo nidhamu na uwe na nia ya kuweza kuifikia, kwa sababu ndiyo stage ambayo ni nzuri zaidi. Na hii haipimwi kwa raw money ambayo wewe unaipata, hii inapimwa kwa cash flow ambayo inatengenezwa baada ya aidha uwekezaji au kutengeneza mfumo fulani wa biashara ambao wewe utakufanya uweze kuingiza pesa. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na hii hali kwa sababu utakuwa na maamuzi. Unatakiwa kuwa na financial freedom, uweze kuwa na maamuzi kwenye maisha yako. Watoto wako wapeleke shule gani, wewe uweze kuendesha gari gani, kwa siku unatakiwa uvae nini, kwa siku unatakiwa ule nini. Na hiyo ndio tunasema ni freedom. Una uwezo wa kufanya kila kitu kwa sababu una pesa ambazo zina uwezo wa kuaccommodate maisha yako pamoja na mambo mengine hasa katika maisha yako. Na hapa huwa natoa masomo sana ni kwa namna gani ambao una uwezo wa kufikia hiyo hali ya financial freedom. Kwa hiyo una uwezo wa kunitafuta ili kusudi tukazungumza vizuri, nikaweza kukufundisha vizuri sana. Lakini aina ya tatu ya utajiri ambayo unapaswa uwe nayo ni utajiri wa muda, time wealth. Na hii imeonekana kuwa ni changamoto hasa kwa watu wengi sana. Unakuta kwamba kuna watu hawana muda wa kuweza kukaa na familia zao, hawana muda wa kuweza kukaa na marafiki zao wapendwa, hawana muda wa kuweza kuwatembelea ndugu zao, kila muda wapo kazini. Kwa hiyo ni umaskini wa muda, unapaswa uogope mara moja. Usipokuwa na muda, basi ni changamoto kuweza kufanya mambo ambayo yana uwezo wa kukupush kuelekea mbele zaidi, hasa katika maisha yako. Utashindwa kufanya personal development, ujiimarishaji wa wewe mwenyewe. Utashindwa kusoma vitabu kwa sababu hauna time waste. Unatakiwa kuitafuta sana hii time waste ili kusudi uwe na furaha kwenye maisha yako. Lakini pia Unatakiwa uwe vizuri katika mambo ya kiafya. Kumbuka kwamba sasa hivi tupo katika kipindi ambacho tunamalizwa sana na lifestyle disease, magonjwa ambayo yasiyo ya kuambukizwa, non communicable disease. Sasa unatakiwa utafute namna gani ya kuweza kujilinda kwenye afya yako. Tunasema kwamba kama uwezo wako ni mkubwa na ukaishi miaka michache utakuwa umejipunja. Kwa hiyo ni lazima utengeneze namna ya kuweza kuiboresha afya yako ili kusudi uweze kuishi maisha ambayo ni mengi zaidi, ili uweze kuishi maisha ambayo ni marefu sana na uweze kutimiza kile kitu ambacho unakipanga kwenye maisha yako. Utajiri wa msingi wa nne tunasema ni social wealth. Utajiri wa watu. Na hapa simaanishi idadi ya watu unaotakiwa kuwa nao kwenye maisha yako, namaanisha idadi ya watu wa thamani ambao wewe watakuja kwako na kukuongezea thamani. Unatakiwa watafute hawa watu na hawa watu nimefundisha zaidi katika namna ya kuweza kutengeneza networking for success. Nimefundisha vizuri sana hapa namna ya kutengeneza social wealth nzuri ambayo ina uwezo wa kuitumia ukaweza kufikia kile kitu ambacho wewe unataka ukipate. Na utajiri wa watu ni utajiri wa msingi sana kwenye maisha. Your net worth is your network. Your network is your net worth. Kwa hiyo mtu ambaye anakuzidi pesa ni mtu ambaye anakuzidi watu wa msingi na watu wa thamani. Kwa hiyo kama unaona kuna mtu anakuzidi pesa, basi anakuzidi watu wa msingi na wa thamani pia. Kwa hiyo wewe unatakiwa utafute utajiri wa watu. Kila kitu unachokitafuta wewe kipo mifukoni na kipo mikononi mwa watu. Kwa hiyo unatakiwa utengeneze utajiri wa watu ili kusudi uweze kuwa vizuri zaidi. Lakini utajiri wa aina ya tano tunasema ni mental wealth, utajiri wa maarifa. Tunasema kwamba unayenisikiliza hapa wewe unaitwa hilo jina kwa sababu ya ubongo wako, kwa sababu ya maarifa yako ambayo ulionayo kichwani. Na ulemavu wa maarifa hauwezi kuhesabika hasa kwamba wewe ni binadamu. Na ndiyo maana hata kwenye sensa hatuwezi tukahesabu mtu ambaye ana umaskini wa maarifa. Yule mtu ambaye ana mental retarded hatuwezi tukamhesabu, ila mlemavu aidha wa kiungo tuna uwezo wa kumhesabu. Kwa wewe unapaswa utafute zaidi utajiri wa maarifa ili kusudi uweze kuwa ni mtu ambaye una uwezo wa kufanya mambo yako vizuri. Na hapa una uwezo wa kuongeza utajiri wa maarifa kupitia kusoma vitabu vya msingi kwenye maisha yako. Na vile vile unapaswa uongeze maarifa kupitia kukaa na watu sahihi, watu chanya ambao wanaona hasa kule ambako wewe unaelekea. Utajiri wa mwisho tunasema ni spiritual wealth, utajiri wa kiimani. Watu wengi sana huu utajiri wanausahau. Wanafanya mambo tu bila kuhusisha huu utajiri wa kiimani. Unapaswa uwe na watu ambao watakusaidia hapa kwenye spiritual wealth. Usipokuwa na imani hauwezi kufanikiwa kwenye maisha. Usipokuwa na imani utashindwa kuweza kuzungumza na ulimwengu wa kiroho ambao ungekava baadhi ya distance fulani ambao wewe ulipaswa uipitie. Lakini ukiwa na utajiri wa kiroho una uwezo wa kuvuka hiyo stage na kuingia stage nyingine ambayo ni nzuri zaidi. Biblia na maandiko matakatifu yanasema ukiwa na utajiri huu wa kiimani una uwezo mkubwa kuweza kupiga hatua haraka kuliko watu ambao hawana huu utajiri. Kwa hiyo unapaswa utafute aidha wachungaji ambao wana uwezo wa kuwa nao una uwezo wa kuwa nao moja kwa moja wakakupa huu utajiri wa moja kwa moja. Unapaswa kuwa na mashehe kama wewe ni Muislamu, ili kusudi wakakutengenezea imani ambayo ni thabiti ya kuweza kufikia kila kitu ambacho unakifanya. Ningependa kama ungeandika aina mojawapo ya utajiri ambao wewe tayari ulionayo ili kusudi tuweze kuenda vizuri. Lakini usichoke kusikiliza, tuende vizuri katika masomo yetu na season zinazofuata ambazo nitaenda kufundisha vizuri zaidi kuhusiana na namna gani ya kuweza kupata financial freedom hasa katika maisha yako. Asante sana kwa kunisikiliza, tuko pamoja.